Nimeongea topics nyingi sana, nimefundisha mambo mengi sana, nimeongea kwenye maeneo tofauti tofauti kuhusu mambo yanayohusu hisia, mambo yanayohusu sonona, mambo yanayohusu kujipenda, mambo yanayohusu kujikubali, mambo yanayohusu chuki, mambo mengi sana. Na nimegusa hisia mbalimbali na nimefundisha kuhusu au tafuta topic za kuhusu usichokijua kuhusu hisia zako, Na kwa kutokujua itakusumbua, part 1, part 2. Nimezungumza jinsi ambavyo mwili wako unaweza ukaathiri hisia zako, mambo ya unafanya vipi kuondokana na sonona, utagundua vipi dalili zikitokea za sonona au vitu kama hivyo, namna ya kudili na chuki nimeongea. Leo nataka nikufundishe kitu kingine au hisia hasi nyingine. Kumbuka nina hii topic au hizi topic za hisia ni topic zinazokusaidia kwenye wewe kujifahamu mwenyewe, kuwa na maendeleo yako mwenyewe na kuweza kudumisha mahusiano yako na watu na mpenzi na vitu kama hivyo. Topic ya leo inagusa negative emotions nyingine au hisia hasi nyingine katika maisha yako. Nimewahi kuzungumza kuhusu hisia hasi kwa ujumla au negative emotions. Nimewahi kuzungumza kuhusu hisia kwa ujumla zote, lakini nimewahi kuzungumza kuhusu chuki ambayo ni mojawapo ya hisia negative, lakini pia nimewahi kuzungumza kuhusu hasira, kuhusu stress. Leo nataka nizungumze kuhusu hisia hasi nyingine inahusu wasiwasi. Topic inasema fanya haya kuepuka hofu na wasiwasi. Fanya mambo haya kuepuka hofu na wasiwasi. Fanya mambo haya kuepuka hofu na wasiwasi. Watu wengi sana kwa kujua au kwa kutokujua wamekuwa wahanga wa hofu, wahanga wa wasiwasi. Kwa kutokujua, hofu na wasiwasi vimewaletea madhara, wameshindwa kufikia ndoto zao, wameahirisha vitu vingi walivyokuwa wanapanga kufanya, na wengine wameugua magonjwa ya kwenda hospitalini. Unafanyaje unapojigundua una wasiwasi na hofu sana? Vitu vifuatavyo vitakusaidia. Leo nitakupa vitu vitatu tu. Jambo la kwanza, jitahidi kujiamini na kukagua kwenye maisha yako ni mambo gani unayamudu kuyafanya. Na ukigundua unayoyamudu, jifunze kuyafanya yale unayoyamudu, yale unayoyaweza. Hata kama kuna vitu vingine utalazimika kuvifanya usivyovimudu, lakini anza na unayoyamudu. Focus kwenye unayoyaweza. Focus kwenye marahisi kwanza, ili yaanze kukutengenezea hali ya kutokuogopa, kutokuwa na hofu na wasiwasi. So ukianza na hofu na wasiwasi, utaendelea na utamaliza kwa hofu na wasiwasi. Haya mambo unayoweza kuyamudu yanaitwa the things that you can control, au tunaita kifupi C, yani control. Mambo unayoyamudu. Tena yaandike, kaa chini yaandike kabisa kwenye karatasi. Vitu navyovimudu ni vitu vifuatavyo. Kwa mfano, kupungua uzito, hili nalimudu, ni la kwangu hili bwana. Kupunguza unene wangu, hili nalimudu. Kupendeza, hili nalimudu. Nimeambia mimi naongea sana, hii ni tabia yangu naimudu. Nairisha mambo sana, hii naimudu, ni mimi mwenyewe, hamna mtu mwingine wa kuhusika, ni mimi mwenyewe hapa. Nina harufu sio nzuri, kwa hiyo nataka ninukie vizuri, hii nalimudu. Yale unayamudu yaweke, yaweke tiki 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 tiki, unayamudu. Anza na hayo kwanza. Ndani yako utadevelop kuondoa hofu kwa sababu umeanza na C, control. Then namba 2, andika kwenye listi yale ambayo huyamudu 100%, lakini somehow kwa namna fulani unaweza ukayamudu. Yaani yako katikati kati ya uwezo wa kuyamudu na usioyamudu. Hayo yaandike pia, ili uambie jamaa, haya ni kikoma au kuna uwezekano 50-50. Haya yanaitwa SC, some control. Yani you have some control.
You don't have full control kama ya kwanza, but you have some control. Unaweza kuya control kwa kiasi fulani. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yetu 50-50 tunaweza kucontrol. Vitu kama interview. Ukienda kwenye interview unasema nikikomaa hii naweza nikapata kazi. Ingawa unaweza usipate, lakini ndani yako una asilimia fulani za kupata kwa sababu una uhakika ulivyofanya interview. Mambo kama mashindano, unaweza kusema nitamaliza, nitashinda. Mimi naenda kwenye marathon, unaweza kusema nitamaliza 21. Ndani yako una hiyo determination, lakini unaweza kushangaa ukashindwa, lakini ulianza kwa kuamini kwamba utaweza. Vitu kama uchaguzi, una uwezo wa kusema nitashinda. Usikia watu wanasema tunaenda kwenye uchaguzi na tutakushinda, lakini pia unaweza kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu mashindano au uchaguzi ni some control, ni kategori ya pili. Sasa hivi vitu vitakusaidia kukuweka katikati, usiwe na uoga 100% na hofu 100%. Ndani yako unakuwa na matumaini fulani ya kwamba maybe itawezekana. Application na apply kazi, some control, naweza nikapata kazi Mungu akipenda. Lakini namba 3, ifunze kuvifahamu na kuviaccept na kuviheshimu vile vitu ambavyo kamwe huwezi kuvicontrol. You do not have any control at all. Vinaitwa NC, no control. Sasa shida yetu wengi tunakuwa na hofu na uoga kwa sababu tunaanza kupambana na no control. Unajua kabisa huwezi kuvicontrol, alafu ndio unaviwaza sana, ndio unaviongea sana, ndio unaweka mawazo yako sana, wakati unajua huwezi kucontrol hivyo vitu. Ni Mungu peke yake au ni watu wengine wana uwezo kucontrol, wewe huwezi. Vitu kama hali ya hewa, acha kuwa na 100% ya uhakika. Mara nyingine hata watabiri wa hali ya hewa wanadanganya, hawana uhakika. Mara nyingine inaweza kubadilika. Kuna jua kabisa, mara mvua hii. Kuna kipindi umefikiri kabisa nitapanda, mvua zinakuja, mara ukame huo. Kuna ajali ambazo huwezi kucontrol, umejitahidi kabisa but you cannot control. Kuna hali ya uchumi ambayo huwezi kucontrol. Kuna mfumuko wa bei ambao huwezi kucontrol. Kuna mabadiliko ya mwili ambao huwezi kucontrol. Wewe umeshakuwa mtu mzima, uzee unaondoka, mvi zinakuja, you cannot control. Nguvu zinaisha, you cannot control. Kuna vitu you cannot, you will never control, ni vinakuja kwa lazima. Kuna vitu unaweza, kuna vitu unaweza kiaina kucontrol, some control. Kuna vitu huwezi. Ukiweza kumudu haya mambo matatu, ukawa unayaandika, unayafanya kwa kuyatiki na kwa kuyaheshimu na kuto kupambana nayo, hofu itakwisha, uoga wako utakwisha. That is my life. Hayo ndio maisha yangu. That is my happiness. Fanya haya kuepuka hofu na wasiwasi. Nimeandika vitabu hivi. Hofu na wasiwasi vikikujia utakuwa na stress sana, na ukiwa na stress sana utashindwa kumudu baadhi ya vitu, utapambana na vitu usivyoviweza. Stress unaimudu vipi? Kitabu hichi kinaitwa Stress, namna ya kucontrol, ya kumudu msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni kati ya vitu unaweza kuvimudu. Msongo wa mawazo. Malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Najiandaa kwa ndoa. Watu wanaotamani kuingia kwenye ndoa, walioko kwenye mahusiano, wale walioko kwenye ndoa chini ya miaka 5. Utaletewa vitabu hivi na watu wa Bukika Books mikononi mwako ndani ya masaa 24 kati ya kokote Tanzania, na utalipia kitabu na usafiri ni ofa yetu kwako. Naitwa Chris Mauki.